Watu wangu wa paa, hii ni major breaking news that Wakavinye na Njugush wameweza kuseparate officially. This is after finalizing the divorce papers after ile video ya Airbnb ambayo iliweza kuonyesha bibi ya Njugush aki hiyo lazima muweke hapo, akifanya nini, ilikuwa mbaya. So reports imeweza pia kuja kufichua kuwa Njugush ameweza kuvacate the premises pale Ruiru na ameweza kuachia Mama Tugi ile nyumba ambayo alikuwa ametengeneza. So can you imagine this? Unaingia kwenye ndoa, unapata watoto wawili, then after that mkamba wetu akaamua lazima aende out of his own ordinary natural meat, akaenda akafinyana na nail technician. Nail technician ni wale wanatengezanga kucha. Kumbe Wakavinye amekuwa akimezea mate huyu nail technician, so wakasonga na yeye nje. This information iko evidence nilitoa hapa hapa, tukaingia TikTok live nikawaonyesha the video. So my guys, kama munataka turudie the same same thing, andika pale kwa comment section. Maybe last time wewe ulipitwa, this time chunga sana usipitwe because I'll be showing you what has been happening. And by the way, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Siku hizi wananiita Tony Mdaku. Saa 1 na dakika 46, Thursday 19th March. Watu wangu wa paa bado zinachemka chemka. Siku moja Andrew Lambistic akasema hivi, wewe Njugush wewe, we Njugush wewe na huyo wife wako mtakuja kuachana. You know marriage is a scam. Wewe utaachwa na utaanza kulialia huko on the street. Na Wakenya watakuchekelea sana. So that is what Mr. Lambistic said. Na kitu nilikuwa najuanga, Lambistic akisema kitu lazima ifanyike. Alisema Director Trevor na Mungai Eve wataachana, wakaachana. Size 8 na DJ Mo wataachana, wakaachana, alafu tena wakarudiana ili kumaliza ile shame. But tell me how unaweza survive na bibi yako akicheat. Wacha tuambiane ukweli. Hii najua itauma watu wengi, but marriage is the biggest scam. Marriage has been a scam, but marriage is the biggest scam. Hiyo sijui ni information mulikuwa nayo ama hamkuwa nayo, I do not care. But hivyo ndivyo iko. Kama wewe unateseka kwenye ndoa, endelea kuteseka, sisi tutakusupport hadi pale kaburini. So don't worry, don't worry. Kama Njugush na Wakavinye, the only people that were entrusted the biggest responsibility ya kuhakikisha Wakenya wana stick together, and right now wameseparate, unakuja kuniambia nini wewe? What are you going to tell me? Now nikisema hivyo lazima ni support pia boy child. TTNT 6 inaenda kuhappen, so kama hujaweza kuchukua ticket ya kwako, tafadhali tuende tu support Njugush. Let me give you the actual information, the actual details, see information. Information now mnapata venye inafaa. So the actual details, huh? TTNT 6. Oh, wacha niweze kuwapatia details, niwaambie show itakuwa wapi. Hey, jamani, what is happening? That ni kama mtu amekosa kukunywa maji ndio anafatanga na hiyo kikitu. So kuna beshte yao ambayo pia ameweza kufichua, anaitwa Jambi Fever. Ameweza kutokelezea na akasema, enough is enough.
Tumeweza kuona hii movie kwa muda mrefu, tukasikia rumors pale kwenye TikTok na Facebook, but sasa hivi lazima tupate the actual nini, the actual information, what has been happening. So nataka kuwakonfamia hiyo TTNT
Arũme mũtumia wa
ni ya date gapi? Unajua date ni so important, but before that, Njambi Fever ni best ya Njugush na anajulikana sana. Wacha niwakonfamie watu wangu, niwakonfamie Njugush. Oh, our own. Ai, nikawa posta imeenda oh, okay. So show itakuwa 1st of August 2026. Venue ni pale Sarit Center. Early bird ticket ni 1500, alafu VIP advance ni 3500. So watu wangu wa power, jishikie tikiti yako pale kwenye Madfun, ticketed by madfun.com. So enda pale kwenye website ya madfun.com utaweza kupata the actual. Wacha tuende to support boy child, because sasa boy child ameachwa jamani, na boy child akiachwa si kumaanisha ni mwisho wa dunia. Tunaenda kukasupport. He is one of ours. Twende tusikize comedy yake imefika level gani before tumkanyange kanyange. Lakini hey, Njugush sahi anakanyangwa na baridi. Mayana. Oh. Hiyo ngoma bara yake isitugonge copyright. Easy to easy jaribu. So my guys, tulieni. So ameandika hivi: Sadly, the rumors are true. There is no longer together. They are no longer together from a very close source. It's not crowd. Njugush left home na nguo zake pekee. Njugush is doing TNT alone. He is hurting. The close source has revealed they are working on the children's custody case and then they will announce their separation afterwards. Guy, hii nayo ina uma. I was really invested in this particular relationship. Wewe una invest ka nani, my guy? Wewe una invest emotions zako kwa relationship ya mtu mwingine kama nani, my guy? I have to keep on asking these particular questions because saa zingine hata nyinyi mnakuwa na kiherehere. Unaenda kuinvest kwa relationship ya mtu mwingine ati emotionally. Ati sasa juu wameachana, I feel bad. Hata sitakula for the next 45 days. Usikule we, goje ukufe, my guy. Ni mbaya to that particular design. We gojea udedi because unakosa kukula because of this particular couple here. Ai, utanyuria ni aje? Itaenda kuwa mbaya. But I have to say this. It is very, very important. Very. Nataka kurudia hapa. Very, very, very important. Kuwa information yote unapata kwa Eve Media Kenya. Narudia tena, information yote unapata kwenye Eve Media Kenya, it is the truth. Ni venye huanga tunasema allegedly because ya makoti wa makoti huku. Tunasema allegedly because ya koti wa makoti huku. But kuongea tu ukweli, hii information inakuanga 100% correct. So kama ulikuwa umetegea tegea hapo unadhania tutakuja kusema oh, it is not what it is. It is what it is. Look at that particular couple now. Wameseparate. So kwa ile prediction ya Mr. Rambistic, I think ni couple tu moja imebaki. Na si mnajua hiyo couple ile ya Mukuru wa Kuru. That is the one. Na bado hiyo inaonekana mwendo, oh, mwendo itaumaliza. Okay, I'm sorry to say that, but niko na information ya ndani ambayo inasema they still stick together till the end.
But vitu vichenjanga. I have to tell you, there's no one who is perfect in this particular relationships out there. But they keep on trying. You know, marriage inakaanga ile hesabu hainanga answer. Anything can happen. There is no answer in a marriage. Unafanya hesabu, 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 inakushinda, unasema sifanyi hiyo hesabu tena. Lakini kuna wenye wana struggle, hata kama hawaielewi, wanaendelea tu na wanaendelea, wanaendelea. My guy, either chenye tu utachoose, it's up to you. But mi nataka kuambia kitu moja, na hii ni information. By the way, do you know on 16th February, 16 February niweza kuachilia hii video 16 February, na nataka msikize hapa,
Sasa kuna mratibu mwingine amechoma.
nataka msikize, very important.
Sasa huyu ni mwenye mmesomea, anafanyanga podcast inaitwa By the Way. Sasa tetesi za hapa kule zinasema Celestine Ndinda aka Wakavinye ameweza kucheat Njugush. Sasa watu wanauliza na ndivyo.
Ni mbaya hiyo design. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK, yani ukipenda EVE Media Kenya. Bado tunaendelea kufuatilia the real deal, the real information yenye bado nyinyi hamjapata. So sisi bado tunasukuma, sijui kama unasukuma, but sisi bado.